Matusi atanitukana, amelalia masikio, amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Nakuita Malebo, uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Amkumbuke mrefu alivyokuwa mbali, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshabadilika, sio mrefu wa kale. Sasa anahubiri injili yake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watapawa mkali, sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani.
Haleluya! Hebu tumshangilie Bwana tena kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen, amen, amen.
Unajua kuna watu wanaimba nyimbo ambazo ziko hai na zinaishi. Haleluya! Na kila siku zinaujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wimbo wa kiinjili. Sijui kama wengi wanaofahamu vizuri, ila mimi naujua kwamba ni wimbo wa kiinjili sana. Haleluya! Na kila ninapotaka kusimama huwa ninawiwa sana, maana ni ujumbe ambao ninautuma kabla sijasema neno lolote, na unafika mahali husika. Haleluya! Hata mtu akisikia mhubiri amesimama na huo wimbo sasa unaimba, anajua hapa kuna moto unaenda kuwaka. Sio, mwambie Yesu niko hapa, mwambie niko hapa, kisha mchapie Yesu makofi tena na vigelegele. Funika macho yako, alafu tutaenda kuomba pamoja. Baba yangu, ninakushukuru na nakutukuza kwa sababu umenipa neema na kibali ili nipate kusimama tena mbele zako jioni ya leo, ili nikayanene yaliyo mapenzi yako. Bwana Yesu, ukaonekane wewe na wewe ukadhihirishwe juu ya watu hawa na wale wote ambao wanasikia kwa mbali, neno hili likapate nguvu juu ya maisha yao. Bwana Yesu, ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anasikia sauti hii, aliyekata tamaa, aliyejeruhiwa, ninaamini kwamba leo mwanzo mpya utatokea kwenye maisha yake. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe utaenda kutenda sawasawa na mahitaji yetu. Katika jina la Yesu ninasimama kinyume na kila nguvu za giza, roho za uchawi, roho za uganga, mizimu, mapepo, majini, laana za ukoo, kila mashambulizi yanayoachiliwa mahali hapa ninayakinga kwa nguvu na uweza Roho Mtakatifu. Sante Bwana Yesu, tukufu wako ukajae, ukajae, ukafurike juu ya mimbari, juu ya madhabahu, katika jiji lote la Mwanza. Jambo jipya likatokee jioni ya leo katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Kila mwenye pumzi ampe Yesu makofi na vigelegele. Chapie tena Yesu makofi mengine. Haleluya, amen. Tumeshasalimiana, leo ni siku ya pili. Haleluya, amen. Mwambie jirani yako umetisha sana. Leo ni siku ya pili, tuko hapa kutangaza ufalme wa Mungu, tuko hapa kupaza sauti, maana Mungu akamwambia Isaya, Panda mlimani, paza sauti yako, waambie watu wangu makosa yao, ili waache dhambi wanirudie, nami nitawarudia. Ndio maana tunasimama kila mahali, tunapaza sauti. Lengo ni moja tu, kuambia watu kwa habari ya hukumu, kuwaeleza watu kwa habari ya neema ambayo iko mbele au ghadhabu ya Mungu ambayo itakuja siku za usoni. Bwana Yesu apewe sifa. Injili kawaida ni uweza, ni nguvu ambayo inaweza kumwokoa mtu ambaye asingeweza kuokolewa. Injili ni uweza wa Mungu peke yake. Haleluya. Injili inaweza kumwokoa kila mtu ambaye aidha kuna watu wengine wanataka aokolewe, yeye hataki, kuna roho zimemfunga, lakini kuna watu wanaweza wakaomba kwa ajili ya yule mtu ama wakapeleka lile neno wakalipanda. Ndio maana ukisoma kwa habari ya mpanzi utagundua kwamba pana mbegu ambazo zilipandwa zaidi ya sehemu tano. Haleluya! Sio mbegu za mahindi kama unavyojua, sio mtama, haleluya, sio ulezi, bali ni neno ambalo liliachiliwa. Haleluya! Na watu walipokea tofauti tofauti, lakini jioni ya leo tunaenda kuachilia neno na likapate nguvu na likaokoe na likaponye na likauishe na likainue na likabariki kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Injili inaweza ikaipasua miamba na kuigawa vipande vipande. Injili ni sawasawa na tingatinga au bulldozer. Haleluya! Linapoingia kwenye milima, kwenye mabonde, linaweza likawazawazisha na njia ikapatikana na watu wakaanza kupita pale.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Sasa wakati huu ni wakati unaitwa ni wakati wa neema. Tunaishi kwa neema. Hapo mwanzo injili ilihubiriwa kwa hila. Haleluya. Watu walikuwa wanahubiri, wanaishi mapangoni, wanaishi chini ya mandaki, wanawindwa kama panya, wanauliwa kama panya, wanauliwa kama ndege. Leo unaweza ukasimama ukahubiri injili kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka kesho, mpaka siku 7. Haleluya. Tunataka kwenye mkutano huu uamsho ukatokee kama kanisa la kwanza, watu wawe na wivu wa kuhubiri injili rika pasekete. Haleluya. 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 Ninaomba neema hii sauti penye kila mahali, iende hata walioko huko town huko Mwanza waisikie kwa jina la Yesu. Kuna wakati fulani kulivuma ushuhuda fulani kwamba wale Waislamu wale walikuwa na azini, watu walikuwa mwezini wakasikia ile azana. Sasa hebu niangalie huyo mtu alikuwa na upako gani, anaazini alafu mtu yuko mwezini anasikia. Nasema leo aliyoko Gambo aisikie hii sauti, aliyo Sengerema aisikie, aliyoko Nyanza aisikie, aliyo wapi aisikie, kila mahali waisikie, ndani ya majumba wasikie na wachukue maamuzi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Prophet Kibila. Haleluya. Ni mchungaji namtumikia Bwana katika madhabahu ya Safina International Assemblies of God. Tuko hapa kuhubiri injili ya Bwana na tunao wageni wetu, jana walihudhuria na leo tena wako hapa na wataendelea kuwepo hapa. Haleluya. Hawa ni warafiki wema. Hawa ni rafiki wema, sema warafiki wema. Najua mkutano wetu haukuwa na maandalizi mengi ya kibinadamu. Hatukuwa na matangazo ya hapa na pale sehemu yoyote ile. Lakini Yesu aliposema nenda mkasimame, nasi tukatoka na tuko hapa na tunamuona Yesu anaendelea kusimama. Sasa jioni ya leo ninao ujumbe. Jana nilisimama na ujumbe wa mwana mpotevu, lakini nitasimama na ujumbe huo huo, lakini sehemu ya pili itakuwa ni siku za mwisho. Haleluya. Itakuwa ni siku za mwisho. Sasa nikuombe ufungue, uchukue Biblia yako. Usipende kwenda kwenye mkutano bila Biblia, ukawa mtu tu wa kushangilia, utafananishwa na wale wanawali, wale watano wale. Haleluya. Walienda kwenye sherehe wakiwa hawana taa, wanategemea taa za wenzao. Bwana apewe sifa. Katika Mathayo 24 Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Roho Mtakatifu atanisaidia, nitasoma haraka haraka sana, alafu wewe endelea kufuatilia kile ambacho nakisoma pale. Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa kwanza, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Namba 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongelea kwa habari ya siku za mwisho. Wakati jana nilipokuwa naongelea kwa habari ya mwana mpotevu, nilikuwa ninakuelekeza kwa namna ambavyo unaweza ukaokoka au ukaiokoa nafsi yako. Mfano wa mwana mpotevu Yesu aliutoa wakati alipokuwa anaongea na kusanyiko, alafu wale watu walionekana kwamba walikuwa hawamuelewi vizuri, maana watu wengi waliomfuata Yesu walifuata mikate. Bwana Yesu apewe sifa. Walimfuata kwa sababu ya mikate, walimfuata kwa sababu ya uponyaji. Lakini jioni ya leo nataka nikutahadharishe, nataka nikuambie kwamba inatakiwa kuiokoa nafsi yako, inatakiwa kuikimbia ghadhabu ya Mungu. Maana wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Sikiliza nikwambie, miaka 2000 iliyopita Yesu alizaliwa katika taifa la Uyahudi, na Yesu alikataliwa katika mji wake. Yesu alikataliwa katika familia yake. Yesu aliondoka akaenda akakulia Misri. Sikiliza nikwambie, ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, ikiwa wewe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua kwamba kuna vitu ambavyo vitainuka juu ya maisha yako. Kuna watu ambao watainuka kinyume na wewe katika wokovu wako. Wengine walikufa kwa sababu ya Injili, wengine walitengwa kwa sababu ya Injili. Pale India alikuwepo binti mmoja ambaye aliokoka katikati ya Ubudha, watu wanaabudu majoka, watu wanaabudu ng'ombe, watu wanaabudu wanyama. Akaokoka, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wazazi wake wakanyanyuka wakamwambia, binti yetu, umechanganyikiwa, dini gani hii, imani gani hii uliyoipokea? Wakamwambia, achana na hii kitu, hatutaki kusikia hizi habari. Wakasafiri ndugu zake kutoka mbali, wakaja kumshawishi, wakamwambia, imani uliyoipokea hatujai kuiona tangu mababu zetu. Yesu alikuja kubomoa, alikuja kuharibu, alikuja kuangamiza imani za mababu na mababu za kuabudu miungu, alafu kuipandisha imani mpya katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasafiri wajomba, wakasafiri mashangazi, wakakaa kikao, wakamwambia achana na Yesu, achana na habari za Yesu. Yule binti akakataa, akasema kwamba mimi nimempokea Yesu Na nimemwamini Yesu. Wazazi wangu, ndugu zangu, niache nimfuate Yesu, maana ananifaa sana. Wakasema hapana, hatutakuacha umfuate Yesu, hatutakuacha uambatane naye. Kuliko mfuate Yesu ni lazima ufe, kama utaki kuiacha hiyo injili ambayo unaleta katika familia. Akasema kama kufa, wacha nife. Wakamfunga kwenye chumba, hawezi kutoka. Sijui kuna mtu ananielewa. Naongelea habari za siku za mwisho. Naongelea jinsi watu wanavyoweza kumpokea Yesu na wakakubali maisha yao kuhatarishwa, na wale watakayapenda maisha yao wakakubali kuzuiwa wasimtumikia Bwana. Ninawatangazia jioni ya leo, siku inakuja, parapanda italia, mbingu inasema, Biblia inasema mbingu itafunguka, alafu tutamwona Yesu anakuja na mwaliko mkubwa wa malaika na wale mitume na wale manabii na wale mashahidi wote waliokuwa washindi watateremka naye. Sijui kuna mtu ananielewa. Biblia inasema kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Wale wenye viburi wote watamwona Yesu. Wale wanaokutesa, wanaokusimanga, wanaokustaki, wanakuchukua mabarazani, watamwona Yesu wako anakuja. Nataka kutangaza jioni ya leo kwamba Yesu yupo na Yesu yu hai, Yesu anaishi, Yesu yuko hapa, anapaza sauti kupitia watumishi wake. Popote ulipo, geuka. Haleluya, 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 haleluya. Wanafunzi wakamfuata Yesu, walikuwa wanatembea na Yesu, walikuwa wanakula na Yesu, walikuwa wanalala na Yesu, lakini siri za ufalme walikuwa hawazijui. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananisikia? Wakamwambia, Bwana, mbona umesema jambo kubwa sana? Ina maana unataka kuniambia kwamba majengo haya ambayo watu wamejenga kwa mamilioni ya pesa, kuna siku zinakuja yatapotea? Akawaambia ndio, siku zinakuja haya yote yataondoka, magari yatapotea, mashamba yatapotea, viwanja vyako vitapotea, hazina zako zitapotea, kila kitu kitaondoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unayeringia sura yako nzuri, endelea kuringa, lakini sisi tunakwambia badilisha, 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 badilika. Usiringie mali, usiringie uzuri, usiringie elimu. Tumia elimu yako kuhubiri Injili, tumia elimu yako kuwaokoa watu, tumia mali zako kuwaokoa watu wanaishi kwenye dhambi. Paza sauti, nenda kila mahali, simama njia panda, waambie watu Yesu yu hai, Yesu anaishi, Yesu anatawala, Yesu atarudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakamchukua yule binti wakamfunga kwenye chumba, wakamwambia hutatoka, tunakupa siku 7, umemkataa Yesu. Usipomkataa Yesu tutakupika kwenye chungu kikubwa, utakufa. Wakakaa siku 6, siku ya 7 wakamfata, wakamwambia vipi binti yetu, umebadilisha maamuzi? Akasema sijabadilisha, natamani muniweke kwenye chungu ili niondoke mapema niende kwa Yesu ambaye namtumikia. Wakasema tunakuongeza 7, zikaisha wakaongeza 7, zikaisha wakaongeza 7. Ndani ya siku 40 wakaona huyu mtu habadiliki, huyu mtu habadiliki. Wakakaa kikao, wakapitisha hukumu, wakasema afe, potelea mbali, kuliko aiharibu familia, kuliko anzisha imani mpya, afe tu, tutamsahau. Wakaleta chungu kubwa, wakaweka maji, wakainjika. Baba amekaa pale, mama amekaa pale, mashangazi, wana kijiji, wana nzengo, wakakaa pale, wakachaguliwa vijana wenye sura mbaya, wakatili wa mioyo, wasio na huruma, na wale wa mama wenye katili wakawa pale wanashabikia bora afe. Wakamchukua wakampeleka Wakamwingiza. Wakati wanamfunga zile kamba, wanampeleka kwenye kile chungu kinawaka moto, anaenda anaimba, anasema msalaba mbele, ye msalaba mbele, dunia nyuma. Hata kama baba akiniacha, Yesu atakuwa baba yangu.
Amen.
Hata kama shangazi wakiniacha, Yesu atakuwa baba yangu.
Ndio.
Akaenda mpaka akaingia kwenye chombo, anaimba msalaba mbele, dunia nyuma, anasema Yesu ni Bwana, mpaka akafa, anaikiri imani.
Yes.
Rapasheke.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mwambie jirani yako nipe tano kwanza, mwambie nipe tano, alafu mwambie injili ni uweza, injili ni uweza.
Nipe tano. Injili ni uweza. Injili ni uweza.
Mimi niko hapa nikutangazie ukweli. Kama hutaifanya kazi ya Mungu, Biblia inasema kila tawi lisilozaa litakatwa, kila kazi ya mtu itapimwa, kazi nzuri zitang'aa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hey! Sema fire, sema moto.
Fire. Moto.
Tunapohubiri injili, wengine tutasikia raha sana, maanake hapa naongea na mamilioni ya watu. Haleluya, haleluya. Wengine hawataki, lakini neno linapenya na linaingia sawa sawa. Haleluya, haleluya, na linaingia sawa sawa. Wewe kama unakula bata, endelea kula bata. Walipomuuliza akaenda mlimani, wakamfuata kwa siri alipokuwa amekaa kwenye utulivu. Maana yake faragani, faraga ni sehemu ya utulivu. Yesu akaenda akakaa pale akatulia, wakamfuata wakamwambia, Mwalimu, hatukukuelewa vizuri, hebu tuchanganulie vizuri tuelewe maana ya neno hili ni nini. Akawaambia, sikilizeni niwaambie, siku zinakuja, amen, siku za mwisho zitakuwa namna hii. Akaanza kuambia siku za mwisho injili itahubiriwa, lakini katikati ya injili watatokea watu wanaopotosha. Bwana Yesu apewe sifa. Akaendelea kusema kwamba siku za mwisho kuna watu watapenda fedha kuliko kuwapenda wazazi wao. Kuna watu watakuwa wanajipenda wenyewe kuliko kuwapenda watu wengine. Watu watakuwa binafsi. Leo hii inashangaza sana, watu wanasema wanamhubiri Yesu wakati wanahubiri dini. Yesu yupi? Yesu anasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, kwa kila taifa na kwa kila kabila. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, hata wakila vitu vya kuvisha havitawazuru, watakanyaga nyoka na inge. Linaitwa agizo kuu. Jina la Safina International Assemblies of God maana yake ni kusanyiko la Mungu la kimataifa. Hii sio dini, hii sio mbingu, hii sio mbingu, hili ni kusanyiko. Watu waliojiandaa kwenda mbinguni ndio wako hapa wanajiitia Safina.
Amen.
Sasa itakuwa ni upunguani, itakuwa ni ushenzi. Watu hawa wakiona wale wanaojiita mtumbwi, wanaojiita mji, lakini ni watu wanaenda mbinguni, wakaona kama wapagani, wakajiona wao ni bora kuliko wao. Cheza na moyo wako. Haleluya! Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapokuwa. Ndio maana tunahubiri Injili, watu wabadilike. Ukiniuliza mimi kwamba kanisa liko salama, nasema kanisa liko salama kwa sababu shetani ameshaligawanya kanisa. Shetani ameshalivuruga kanisa. Watu wamejitengenezea ufalme kwenye makanisa. Hawezi kuambia watu acheni dhambi. Leo ukitenda dhambi kanisani, unaitwa pembeni, unaambia mwanangu, hebu legeza hicho unachofanya. Sio. Biblia inasema kemea, onya, Karipia kwa nguvu zako zote na asikudharau mtu awaye yote. Hiyo ndio injili inayotengeneza watu kwenda mbinguni.
Amen. Amina.
Leo kama uko kanisani unasali, umepaki renji pale, wewe hata mchungaji akikuona unaingia kwa mganga wa kienyeji, na kesho unakuja kanisani, yeye anaangalia mrungula tu. Haleluya. Anaangalia tu Msimbazi. Baba hawezi kusema nake mshirika maalum atapotea. Haleluya. Injili ni uweza wa Mungu. Mungu ndiye chanzo cha yote na ndiye Bwana wa yote juu ya yote. Haleluya. Nganda isikie. Tunaihubiri injili hii, watu wote wasikie. Yesu bado anatuhitaji. Yesu bado anatupenda. Haijalishi hapo kale tulifarakana naye, kwa matendo yetu tulifarakana naye, kwa tabia zetu, kwa miungu yetu, lakini Yesu anatuhitaji. Yesu bado anatuhitaji. Mimi nataka siku Yesu akirudi, siku Yesu akirudi, siku Yesu akirudi, najua nitakuwepo pale pembeni. Haleluya. Ni uhakika ninao, wala si bashiri. Najua nitakuwepo pale pamoja na yeye. Alafu niwaone wale wapumbavu ambao walikuwa wanaona wengine kama Freemason, wanaona kama vile wachawi. Siku hiyo watatuambia kwa nini walishindwa kuhubiri Injili, wakaanza kuhubiri watu, wakaanza kuhubiri watu, wakaanza kuhubiri fedha.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Natamani niruke, alafu nikifika hapo Yesu atende muujiza, nigande hapo hapo tu, ili mjue kwamba Yesu yuko hapa. Haleluya. Haleluya. Yesu alianza na mtu mmoja. Natamani kusanyiko hili ambalo limekaa hapa leo mbadilishe maisha. Leo mkubali kuokoka. Yawezekana uko ndani ya kundi, lakini hujawahi kupenyeshwa injili ikaingia ndani yako na ukakubali kuifanya kazi ya Mungu. Siku mbingu ikirudi, maana yake hesabu itatolewa. Mara ngapi umeenda kanisani, hesabu yako itatolewa. Mara ngapi umeenda kushuhudia, hesabu yako itatolewa. Mara ngapi umetoa gharama kwa wahitaji, hesabu yako itatolewa. Si tu kwamba tunawaambia wale, na sisi hapa tuko hapa pia. Lazima kisu ipite. Haleluya. Haleluya. Sumpe Yesu makofi mengi kabisa na vigeregere mpaka mbingu isikie Yesu ana makofi ya kilo kwenye hii madhabahu.
Amen. Amina. Amen.
Kama uko kanisani, hata huko unakotokea, maana injili inakusanya watu wengi, bado hujaokoka, kubali injili hii kubadilishe. Amen. Hizi siku zikubadilishe. Acha kiburi, utakwenda motoni. Nani anajua kesho yake? Nani anajua kesho? Nani anajua baadaye yake hapa? Hakuna mtu anajua. Hata mimi kwangu sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza maisha yako. Tengeneza moyo wako. Simama. Washuhudie watu katika upendo, katika ujasiri, katika nguvu, katika uweza, katika mamlaka. Tukianza kumtumikia Mungu hapa, sisi sote ni mashahidi. Mungu ataachilia nguvu ndani yetu kuwasaidia watu. Niambie, mtume yupi wakati wa Yesu ambaye alimfuata Yesu na hakwenda kuifanya kazi ya Bwana na hakuweza kuwasaidia watu wengine? Yesu ameshasema kwamba nao watakao kwenda kuhubiri Injili na ishara hizi zitaambatana nao. Na moja hizo ishara ni kwamba watatatua matatizo ya watu. Haleluya. Haleluya. Unajua watumishi wa Mungu, mimi wakati nilikuwa safari ya kwenda mbinguni, wakati nilikuwa kwenye safari ya kwenda mbinguni, kuna wimbo pale unasema na kaza mwendo. Mawazo yangu ni kwamba nitafika lini? Amen. Nitafika lini? Hayo ndio mawazo yangu kwamba nitafika lini? Lini nitamaliza hii kazi? Zamani nilikuwa akisema kwamba mtumishi wa Mungu akifa anasema kwamba amepumzika. Sina kwa hiyo jamaa, babu ni mtu ameshakufa. Alafu anasema amepumzika. Amepumzika vipi?
Hawalalagi usiku na mchana. Haleluya. Wanawaza shambani, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Haleluya. Kanisa, sikiliza, na wewe unanisikia kwa mbali, nisikilize vizuri. Biblia inasema kanisa la kwanza walipoamua kuihubiri Injili walipitia matatizo makubwa sana. Yawezekana yale matatizo yasije kwa mfumo au kwa mtindo waliopitia wao, lakini leo ukapitia kwa namna nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yawezekana ukapitia magonjwa, yawezekana ukawa uchumi wako ukawa ndio jaribu kubwa ambalo unalipitia katika wokovu wako, lakini jaribu hili halipaswi kukurudisha nyuma katika wokovu, halipaswi kukuzuia kusonga mbele katika wokovu. Jaribu hili halipaswi likuzuie. Unatakiwa uwe na wivu wa kuona kila siku mtu mpya anazaliwa katika msalaba. Hii ndiyo kazi tuliyopewa. Uwe na wivu. Wakati mwingine unaomba mpaka unalia, unamwambia Mungu, mbona hutaki kunipa watu wengi waje kwenye ufalme wako? Mbona kila anayemgusa ananikataa?
Amina.
Siku mashahidi, wingu kubwa la mashahidi limetuzunguka. Siku Yesu atakaporudi, kuna watu wanasikiliza injili hapo hapo tu ndani hapa katika nyumba hii hapa, katika nyumba ile pale, mtapiga siku 7 pale, lakini hajavuka mtu hapa kwenda kualika pale, njoni kwenye mkutano. Hajaingia nyumba ile kugonga akasema njoni kwenye mkutano. Akaenda pale akagonga akasema njoni kwenye mkutano. Tupo hapa kuonyesha huruma za Yesu, kuonyesha upendo wa Yesu, kwamba mwana mpotevu alipoenda alitapanya mali zote, akabaki kula makombo ya nguruwe na akahofu kurudi nyumbani kwa baba yake. Lakini tabu ilipozidi aliamua kwamba ni bora nirudi kwa baba yangu nikawe mtumwa, lakini nipate haki za wafanyakazi, maana baba yangu anawajali wafanyakazi. Mawazo yake hayakuwa mawazo ya baba yake. Tangu alipoondoka baba yake amekuwa akiomba, naomba mwanangu arudi nyumbani, mwanangu yuko wapi? Ndio mawazo alionayo Mungu juu yetu. Biblia inasema yeye anatuwazia mawazo mema. Kama huruma isingetokea, Yesu asingekuja. Angekuja kufanya nini? Angekuja kutafuta nini? Biblia inasema kwamba Mungu alipoiumba bustani ya Edeni, baada ya kumaliza kuumba dunia, aliumba mwanamke akaumba na mwanaume, na akawaambia mtaweza kuilima hii bustani na kuitunza. Lakini akawapa maelekezo, akamwambia mtatumia matunda ya miti yote, lakini matunda ya mti ule msile. Kuna watu leo wanapotosha kwamba tunalima tunatoka jasho kwa sababu Adamu alitenda dhambi. Hapana. Mungu alishasema mtalima, mtaitunza bustani. Amen. Lakini kosa lililotokea katikati ya kulima ni kusikia sauti ya shetani na kuikiri na kuifata na kutekeleza yale maamuzi. Dhambi ikaingia, damu ikaanza kumwagika, ardhi ikanajisiwa, vilio vikapanda juu, mbingu ikasikia vilio kila mahali. Biblia inasema ukakaliwa mkutano kule mbinguni, na Yesu akiwepo pale, malaika akiwepo pale, nyota zikiwepo, viumbe visivyoonekana vikiwa pale. Akauliza, ni mtume nani aende kwa ajili yetu? Mbingu ikanyamaza. Manake ingetokea nyota moja ikasema mimi naenda, angekuja. Ingetokea malaika moja akasema mimi niko tayari, angekuja. Lakini mwisho Yesu akasema, nitume mimi, nitakwenda, ni tayari kabisa, nitakwenda kwa ajili ya ndugu zangu. Yesu alikuja kwa sababu ya ndugu zake. Ndio maana anasema, je, ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Leo ukiwa pale umelazwa Bugando, akaja mzazi wako, alafu unahitaji utolewe figo, upewe figo au damu. Wakatafuta damu zikakosa, lakini wakakuta inapatikana lita moja kwake, na ile lita moja ikichomolewa anakufa. Atasema hapana, ngoja tutafute watu wengine. Hayuko tayari kutoa uhai kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mtoto wake. Wala mwanamke hawezi kufanya hivyo kwa mume wake, wala mume hawezi kufanya hivyo.
Ni Yesu peke yake aliyekubali kutoa uhai kwa ajili ya watu wengine.
Amen.
Yesu ni mtawala kule juu, malaika wanainama. We malaika kutokea hapa mnapoteana hapa, lakini pale wanamuinamia Yesu, ni mtawala. Lakini akakubali kuliacha taji, akakubali kuacha mbingu, akakubali kuinamiwa, akashuka, akaja akazaliwa kama mtoto mwingine kwenye tumbo la mwanamke, akapita hapo, akalala, akaamka usingizi, alikojoa kitandani, naamini hivyo. Haleluya. Na baadaye akawa seremala, akaanza kufanya kazi ya useremala yeye na baba yake. Baadaye akaanza kutenda, akaanza kuifanya kazi baada ya miaka ile ya kufika ya kazi. Alipoanza kutenda miujiza, ishara na maajabu, walikataa. Maana yake kuna watu wa nyumbani kwenu pale, Mungu akikuchagua akutumie, watakutazama kwa mtazamo wa mazoea. Haleluya. Kwa sababu huyu ni fulani alizaliwa hapa, inawezekanaje Mungu awekeze nguvu ndani yake? Watakuita majina mengi, watakuita wewe ni mchawi, watakuita unatumia uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Walimuita Yesu majina mengi sana, wakamfukuza atoke. Huyu mwana wa seremala huyu leo anajifanya kwamba yeye ana upako, anaponya watu, anafungua watu, anatuambia kwamba yeye ni mwana wa Mungu, wakati amezaliwa na Mariamu. Mama yake tunamfahamu, baba yake tunamfahamu. Yesu akasema isiwe tabu. Yesu akasema nabii apate heshima nyumbani. Akaondoka akaenda sehemu nyingine. Biblia inasema nyumbani kwake alitenda miujiza kidogo sana. Kule ng'ambo alifanya miujiza mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Injili tunayohubiri, wengine wanaweza kuwa hapa tulipo wanaona huyu anatafuta washirika. Mimi sitafuta washirika. Haleluya. Sitafuti washirika. Ndio maana hakuna tangazo. Mimi natafuta watu wa kwenda mbinguni. Haleluya. Natafuta watu wamjue Yesu na wamfuate Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amina. Amen. Amina, amina, amina.
Nikuulize swali. Nina upako zaidi ya Nuhu? Jibu kwa sababu nina upako zaidi ya Nuhu? Nina upako zaidi ya Ruth? Ruth na upako wote ule, mpaka malaika wakakaa nyumbani mwake usiku ule, akawapikia na chakula wakala, waliokoka watu watatu. Nuhu na upako wote ule, miujiza yote ile, waliokoka watu 7. Biblia inasema 144,000 watakapotimia, Bwana atashuka kulinyakua kanisa. Je, nikuulize swali? Achana na washirika makanisani. Wachungaji peke yake ni mamilioni, sio 144,000. Ni mamilioni hapa duniani. Maana yake ndani ya wachungaji bado hawajatimiza hata theluthi ya kumshawishi Yesu arudi. Bwana asifiwe. Na kanisa haliwezi likaenda mbinguni. Kanisa haliwezi kwenda mbinguni kwa namna hii. Haleluya. Mitume na kanisa la kwanza, watu walikuwa wakiokoka, yule kuhani anayesimama pale mbele, wakimuona wamemuona Mungu. Amen. Wakimuona msaidizi wa kuhani wamemuona Mungu. Leo unaweza ukapishana na mshirika alafu anasimama hivi, Baba, Bwana asifiwe. Au unashangaa mshirika uko pale hata hataki kuja, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mwisho wako uwe mzuri. Haleluya. Tengeneza mwisho wako uwe mzuri. Yesu akawaambia siku za mwisho kutakuwa na njaa, kutakuwa na vita, kutakuwa na matetemeko.
Ukiendelea pale mbele akasema kwamba mtu wa mlango huu hataelewana na mtu wa mlango huu. Je, hayatokei? Si yanatokea? Si yanaendelea? Leo uko kanisani na ndugu yako anaweza akafa na njaa, umefunga pindo la pesa liko kama si ndani, liko benki limetulia, mwenzio anakufa na njaa. Manake watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ukimpenda ndugu yako umempenda Mungu. Huo ndio upendo wa kweli. Ukisikiza Mungu ni pendo, upendo wake unakamilika unapompenda jirani yako. Ndio maana hata ile amri inasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda. Leo watu hawezi kusamehe, watu hawasamehi. Wako wanatoa zaka, wako wanafanya michango mikubwa makanisani, lakini hawasamehi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea na watu wananisikia mpaka majumbani mwao. Tengeneza maisha yako kwa upya tena, simama na uanze upya. Nenda kwenye Biblia inasema kumbuka ulipoanguka, nenda ukasimame tena upya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zinazokuja ni siku za hatari sana, na siku za mwisho tayari ziko njiani zinakuja. Anasema mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Taifa la Mungu, taifa la Mungu kama taifa la Mungu sasa hivi linachukiwa karibu na dunia nzima. Alafu ukija kwetu sisi ambao tunalifollow taifa la Mungu, tunachukiwa na kila mtu. Amen. Mmoja wa watu ambao wanaonekana hawana thamani, hawaeleweki ni warokole. Kulialia. Baada ya kutafuta pesa wanalialia. Kutokuwa ni pesa, ni maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hakuna mahali pameandikwa kwamba tukiokoka tuwe maskini, tuvae masempere. Sisi tunapookoka zile grade 1 za nguo tunatakiwa tuvae sisi, viatu vizuri sisi, magari mazuri sisi, nyumba nzuri sisi, ili wakituona wamuone Yesu ndani yetu.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina kubwa.
Kuna mtu ukimwambia Yesu anaweza, alafu anakutazama kuanzia chini mpaka juu, alafu anasema sasa kama ameshindwa kusaidia wewe uko hivi, atanisaidiaje mimi? Atanisaidiaje mimi? Eh? Leo unakuta mtu Jumapili anaenda kanisani haeleweki tu, yani kavaa hii, kasahau sijui kaangalia huku, hii kaangalia huku, kasahau, yani kajisahau, hata hajapiga pasi, kajisahau tongo tongo ziko na Biblia, Yesu ni Bwana, anakwenda kanisani. Wewe unakwendaje kanisani umevaa dera? Eh? Si kuna watu wanaenda kanisani wamevaa madera jamaa. Si mnakujaga nayo? Naonaga sana. Na si hapa, sehemu zote. Tafuta nguo, nyosha ile nguo vizuri, itengeneze, nunua perfume, alafu jipulizie marashi, alafu ukipita wanasema yes, mtu wa Mungu anakatiza hapa.
Amina, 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 amina.
Amen. Wanasema mtu wa Mungu amepita hapa. Wakiuliza wageni, huyu ni nani? Huyu ni mtu wa Mungu. Sio unapita wanasema huyu mwehu ni wa wapi huyu? Eh? Huyu mwehu ni wa wapi huyu? Eh? Badilika bwana. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya baba yetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Fedha na dhahabu ni mali yake. Inakuwaje leo wanaoenda kuhangia kwa waganga wa kienyeji wanamiliki mabasi, wanamiliki vyombo vikubwa, makampuni makubwa, halafu sisi ndiyo tumekalia maombi kwenye milima rapashekete rikachakatatatata, halafu ukitoka kwenye maombi unakamata simu unapiga, Elia vipi, niliacha nyumbani hapaeleweki, naomba unisaidie paeleweke leo, hata jiko liwake watoto wachangamke. Huyo ni mwana maombi. Haleluya.
Sema tunaelewa.
Huyo ni mwana maombi.
Haleluya! Inatakiwa tukienda kuwasha moto katika Injili, unakuta mahali jiko limenuna, kwanza unakaa pembeni, unasema washa jiko, mikate inakuja, mayai yanakuja, alafu akimaliza kula unawaambia nimekuja, nimemleta Yesu hapa. Lazima wakufate, lazima wakutafute.
Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Tumia kanuni alizotumia Yesu.
Ndio.
Amen.
Amina.
Leo ukiingia kanisani unakuta saa imewekwa pale. Unakuta saa imewekwa pale. Alafu watu, mimi sivagi saa. Watumishi sivagi saa. Sihitaji muda wakati wa kazi. Haleluya. Sihitaji muda. Mimi sihitaji muda. Unakuta saa iko pale. Watumishi wengi wameweka saa pale. Haleluya. Saa imewekwa pale. Alafu unakuta kwa shirika na simu za saa 6 kamili utakuwa tumeshamaliza. Au saa 5:30. Upo kanisani. Unafanya mawasiliano nje. Ukiwa unaongea na baba yako Mungu, unatuma ujumbe kwa shetani. Una share na shetani, unaongea na Mungu. Yesu anasemaje? Anasema kwamba amua kuwa moto ama baridi, usikue vuguvugu. Yaani ukakanyaga huku, umekanyaga huku. Yaani uko kwa Yesu, kwa mganga kienyeji upo. Yesu hataki, anasema atakutapika. Haleluya. Haleluya. Simpe Yesu makofi na vigelegele. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ametupa mamlaka, ametupa uweza katika vinywa. Yeye anasema tunaweza umba sisi vitu vikatokea. Amen. Baada ya mkutano huu ukiisha, amen, mimi ninaamini kwamba watu wengi watakuwa sasa wanaweza kusimama kama watumishi wa Mungu. Amen. Sikiliza niwaambie, nyinyi mabinti mlioko hapa mnaweza kutenda ishara na miujiza mpaka watu wakashangaa. Nyinyi vijana mlioko hapa mnaweza mkatembea hata juu ya maji. Amen. Najua Yesu amepiga miujiza yote, ameacha duniani watu wamepiga. Kufufua amefufua, wamelisha maelfu tena kumzidi yeye, lakini ngoma moja hakuna mtu alitembea juu ya maji. Haleluya. Sijui kwa nini alizuia hiyo, mimi sielewi. Watu wanatuliza upepo, kimbunga kinatokea, mvua linakuja hilo. Mtumishi wa Mungu anasema kwa jina la Yesu, upepo huo unanywea. Lakini tembea juu ya maji sasa. Kwanza hata mimi siwazi kutembea juu ya maji. Maana ile ni kwamba tunatembea juu ya matatizo ya watu. Haleluya. Amen. Yesu alitembea juu ya maji. Maji ni mahali ambapo panatisha. Ile mifano yote ambayo Yesu alitoa tunaweza tukaifanya katikati ya Injili. Yesu anamkuta Petro kwenye mtumbwi na wenzake. Tukirudi ni kwamba kuna watu kanisani wanahitaji msaada wa mtu mwenye nguvu. Amen. Wapo ndani ya kanisa walishaisha kabisa. Angalia, Yesu anatokea, Petro anasubutu, asema nani wewe? Anasema mimi ni Yesu. Imani yake anamwambia kama wewe ni Yesu niambie nije. Akamwambia njoo. Lakini ndugu zake aliokaa nao wanafunzi ambao Yesu anasimamisha vitu vingi anafanya wakiwepo, wakamwambia Petro, acha basi, hapa tuko katikati ya bahari, Yesu hawezi kuja kutembea hapa. Amen. Hiyo ni mizimu au ni majini, usiende. Petro akashuka akaanza kutembea, anamfuata Yesu. Wakaanza labda walimwimbia na nyimbo za kumwaga, ulale salama. Anajua akifika pale pepo linapita naye. Baada ya kumpigia kelele nyingi, hofu ikaingia. Hofu naye ni silaha ambayo anatumia shetani. Hofu ikaingia, Petro akasema inawezekana kweli huyu sio Yesu. Imani yako inapotindikiwa theluthi ya nyuzi, yaani nyuzi katika vazi hili, hii ina kazi kubwa. Ukichomoa hii nyuzi kama nilivyoichomoa, huwezi jua safari umeanzisha uharibifu katika hii nguo.
Lakini wewe utaiona nguo yako iko sawa tu. Ile nyuzi iliwekwa ina maana yake mpaka hiyo nguo ikakamilika. Sasa theluthi ya imani yako kama nyuzi ikitoka, maana yake Mungu anaondoka kwako. Haleluya. Hayupo tena na wewe. Sasa Petro aliposema yawezi, alipoanza kuhamisha mawazo yawezi, sio ule uzio ukatoka, akaanza kuzama. Amen. Alipoanza kuzama, macho akafunguka, akamwona Yesu sawa sawa ni yeye. Ndiye akaanza kusema, Bwana, naomba uniokoe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa hii ni juu ya watu ambao wanaenda kuhubiri Injili. Yesu alikuwa ni mwalimu, alikuwa anaandaa watu kwa ajili ya siku za baadaye, kuwasaidia watu ambao wako kwenye matatizo makubwa, kama Petro alivyokuwa anazama kwenye maji, kuwasaidia watu waliokuwa na njaa, kiu ya neno, wengi kama wale waliokula mikate na samaki wale wachache, kuwasaidia watu walioishi kwenye vifungo kama yule Mgerasi aliyefungwa kwa minyororo. Siku zote alikuwa anaishi makaburini na milimani, na ile njia hakuna mtu alipita. Walipomfunga kwa kamba alikata ile minyororo. Sasa nieleze, mtu anakata minyororo, ana minyororo anakata, pingu anakata, kamba anakata, alafu anajichana chana kwa viwembe. Siku zote alikuwa pale. Yesu akamwambia tuende namna hii. Leo tunaenda kwenye somo la juu kidogo. Wakafika pale, watu hawapiti tena pale. Walipotokea yule jamaa akamkimbilia ili amtendee sawa sawa alivyokuwa akiwatendea wale wengine. Yesu anawaonyesha kwamba ikiwa umebeba utukufu, ikiwa umebeba nguvu, popote utakaposimama, ule ufalme utakapotaka kupambana na wewe utasalimu kwako. Haleluya.
Hey. Amina.
Lazima uonyeshe kupambana, alafu utajisalimisha kwako.
Amina. Amen.
Alipomtokea ghafla akarudi nyuma, akamuuliza tuna nini na wewe? Anaonekana mtu mmoja, kumbe wako 100. Haleluya.
Amina.
Ukianza kuhubiri Injili, ukianza kuifanya kazi ya Mungu, tukiamka tuwatafute hawa watu ambao leo wanapita kwenye matatizo makubwa, kwa sababu kuna watu hawajui kabisa kama Injili ipo, hawamjui Yesu kabisa. Anasema siku za mwisho unaweza ukawa kweli umeokoka vizuri na uko kiroho vizuri, lakini kuna vitu utapitia. Wacha nimalize namna hii. Kanisa la kwanza walipokuhubiri Injili, Yesu alikuwa ameondoka, na Injili ilikuwa imepigwa marufuku kabisa, haihitaji kuhubiriwa kabisa. Manake mitume walikuwa wanalala kwenye maandaki, wakija kama hapo nyumbani mwako wanachimba andaki. Hata pale juu panakuwa ni sehemu ambao huku juu wanapikia, lakini wao wako pale chini. Haleluya. Wanaenda kuhubiri, wanakuja kama nyumbani kwako. Wakati wanahubiri hapo ndani, wanatafuta sehemu kuna mti, kuna mwingine amekaa kule juu. Akiona tu farasi wanakuja, anasema watu wanakuja, wanakimbia, wanaingia kwenye andaki. Walikuwa wakikutwa wanabatiza, wanauliwa, na wale wanaobatiza wanauliwa. Injili ya kwanza ile. Mtu mmoja anaitwa Bartimayo, sio Bartimayo, Bartimayo. Huyu pamoja na watoto wake wote waliuliwa. Amen. Alimpokea Yesu na watoto wake wakawa wamempokea Yesu na wakawa wameanza kutumika pamoja naye. Akaangukia kwenye mikono ya bahati mbaya, akakamatwa na watoto wake wote akakamatwa, familia yake. Wakaambiwa sisi hatuna mambo mengi, tunachotaka. Walikuwa na chuki kweli juu ya Yesu, walikuwa na chuki ya ajabu sana. Ameshaondoka, lakini bado wana chuki. Wakasema tunachotaka muache, kama yule binti wa India, muache kufanya hii kazi ya kusema sema si Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, achana na hii kazi. Yesu tunayemjua sisi bado hajaja.
Wakakataa. Walipokataa, wakachukua kisu wakamfunga yule mzee, wakaanza kumchuna kama vile watu wanachunaga. Hawakumkata shingo, wakaanza kuchuna ngozi yake kama vile watu wanachunaga kuku, wanachuna mbuzi, kwa chini wanakuwa wanachuna ile ngozi, krr, wanasukuma namna hii, damu zinatoka namna hii. Alafu watoto wamekalishwa kwenye benchi wanaangalia baba yao wakichuna chuna hivi, hata mkono wakisukuma sukuma, wanawarudia watoto, wanaambia kataeni, tutamwachia baba yenu. Watoto wanasema sisi hatuwezi kukataa. Wanamrudia wanasema kataa, mkatae Yesu, tuachie na familia yako. Anasema mimi siwezi kumkataa. Wakamchuna ngozi, wakakatakata mishipa yote, alafu wakati wanachuna zile damu wanawanywesha wale watoto wake kwa lazima. Biblia inasema kwamba walikufa wote na baba yao wakilingana imani au wakishindania imani. Leo ndugu yangu, kinachosababisha watu wasiende kuhubiri Injili, kutafuta watu walioko huko waliopotea, ni kwa sababu ya majukumu yamekuwa mengi. Kwanza hawamtegemei Mungu, hawana imani kwamba Mungu anaweza akaifanya kesho yake ikawa nzuri kuliko jana. Kazi tufanye ni sawa, tuweke mipango katika kazi, alafu tumwambie Yesu asimame katika mipango yetu. Kama wewe unafanya biashara, unaweza ukafungua biashara yako kwa muda wa saa moja yakatokea maajabu sana. Amen. Lakini unaweza ukafanya masaa 12 ambayo hayana Mungu na ukajuta kwa nini ulizaliwa. Ukaanza mpaka na kulani tumbo la mama yako. Ukaona nilizaliwa na watu wenye mikosi, wenye baraa. Unaweza ukaajiriwa kazini, ukamkuta yule bosi ni mkali kweli kweli, na ukaogopa kumwambia mimi nimeokoka, ninaomba siku ya ibada niwe nakwenda kusali, hata ikipendeza unanipa katikati ya ibada, nipe hata siku moja kwa wiki niende kusali, kwa sababu labda una kaimu kazuri na mshahara wako ni mzuri kidogo, unaogopa kabisa kumwambia. Unasahau kwamba utakapoanza kwenda, utakayemtanguliza ni Roho, ndio utamwambia nenda ukamfinyange, kwa sababu mimi nahitaji nafasi ya utume ndani ya nyumba ya Bwana. Roho Mtakatifu akitangulia, ukifika utashangaa mtu anakuambia mtumishi, ingia. Unashangaa anakuambia mimi nakuheshimu sana kuliko wafanyakazi wote hapa, nilishaona wewe ni mtumishi tayari. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atusaidie. Tunapaswa kumdhihirisha Yesu popote tulipo. Sasa jioni ya leo tusimame, tusimame sasa mahali ulipo. Tusimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Sijajua muda wangu umeendaje. Naomba kesho tujitahidi kuwahi. Amen. Tujitahidi kesho kuwahi kwa sababu naamini kesho kwamba kuna mtumishi wa Bwana atatuhudumia hapa. Amen. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwahi na tuwakumbushe ndugu zetu wengine waje hapa. Haleluya. Tumekusudia kuhubiri Injili na kubadilisha mji wa Mwanza. Uamsho unaanza na mtu mmoja. Yesu hakuanza na kundi la watu wengi. Alianza na mtu mmoja, akaja wa pili, leo ana mamilioni ya watu hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba uinue mkono wako mahali ulipo, kama hujawahi kumpa Yesu maisha, inua mkono. Yule ambaye hajawahi kuokoka, hajawahi kuongozwa sala ya toba. Yaani hujawahi kuongozwa sala ya toba, naomba uinue mkono wako namna hii. Hujawahi kuongozwa sala ya toba. Sala ya toba iko hivi: Bwana Yesu, kuanzia leo ninakupokea ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama hujawahi kuongozwa jambo hili, inua mkono wako mahali ulipo. Usimuone mtu yote aibu. Inua mkono wako mahali ulipo, nitakuongoza sala ya toba. Na kuanzia leo utakuwa kiumbe kipya. Na kama upo mbali na hapa unanisikia, hujawahi kuongozwa sala ya toba, unataka kuokoka na umfuate Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaomba ukimbie kabisa uje. Kimbia kabisa uje. Na wakati mwingine ni kuombe usimame. Usimame hapo ulipo, Kama ni nyumbani kwako, kama uko chumbani kwako, simama hapo hapo, alafu wokovu utakupata hapo hapo. Inua mikono yako na sisi tuinue mikono yetu, kisha fatiza maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi na makosa na maovu niliyoyatenda kwa kujua au kutokujua, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ninakupokea ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Fanyike baba kwangu, nifanyike mwana kwako, tangu sasa na hata milele. Amen. Mpe Yesu makofi. Hebu simama namna hiyo, alafu tunaenda kuomba kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu, naomba tuinue mikono juu ya watu hawa tukaombe neema kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, uketie mahali pa juu palipoinuka, tazama tena wakati huu Bwana Yesu, ninawaleta watoto wako mikononi mwako waliokupokea na kukiri kwa kinywa na kwa moyo kwamba wewe ni Bwana. Kuanzia leo utayatawala maisha yao, utaongoza hatua na njia zao. Bwana Yesu, ninawasogeza mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi. Naomba neema yako, naomba huruma zako, naomba upendo wako, naomba Bwana watu hawa kuanzia leo uwafanye kuwa wanafunzi, ili wasimame kuhubiri Injili wakitangaza habari za ufalme kila mahali. Wape ujasiri, wape neema, wape kibali popote watakaposimama wakakudhihirishe. Bwana Yesu, ninatangaza jioni ya leo, mtu huyu aliyekiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi, ikiwa ana magonjwa ndani ya mwili wake, ninaamuru haya magonjwa yamwachilie kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila udhaifu, kila uchawi, kila laana iliyokaa ndani yake imwachilie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba ikiwa mtu huyu ndugu yake ni mfungwa, naomba neema yako ikamwachilie toka ndani ya kifungo, kama yuko kwenye magereza ama vifungo vya wanadamu, akafunguliwe kwa jina la Yesu. Na ikiwa ndugu yake yuko ICU, yuko amelazwa kwenye hospitali yoyote, ama ni kiwete ama ni kipofu, Bwana Yesu, amuru sasa neema yako ikapita juu yao, viwete wasimame, viwete watembee, vipofu waone, viziwi wasikie, mabubu waongee, na wale walio ICU waanze kutembea kwa jina la Yesu. Inua mikono yako namna hiyo, namna hiyo uliko, inua mikono yako namna hiyo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila udhaifu ulioko ndani yako, roho za uchawi, roho za uganga, roho za mizimu, mapepo, majini, pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, inua namna hii juu kabisa, juu kabisa, maana moto unatembea, moto unapita katikati yetu. Roho za uchawi zinakamatwa, roho za uchawi zinateketezwa, roho za uganga zinateketezwa kwa jina la Yesu. Mapepo, majini kwenye majumba, natuma moto, natuma moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto, moto lao, moto lao, mapepo, majini, makata, maimuna, subiani, vibengwe, pigwa kwa radi ya moto. Moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakamata, ninavunja kila maagano, kila maagano waliokuingiza, maagano ya uchawi, maagano ya uganga, pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa kila mikataba, kila mikataba iliyofungwa na wewe ianze kuvunjika. Mikataba ya uchawi, mikataba ya uganga, laana za ukoo, laana za ukoo. Walitangaza wakasema hutafanikiwa katika elimu. Hiyo roho ya kutokufanikiwa katika elimu ninaiapisha na kuiamuru, ewe pepo unayekamata elimu juu ya huyo binti na kuapisha kwa moto, pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ina mikono juu, ina mikono juu. Kuna watu wanafunguliwa, Kuna watu wanafunguliwa, vifungo vinaanza kuondoka, miguu inafunguliwa, mikono inafunguliwa, macho yanafunguliwa, tumbo. Kamata tumbo, kamata tumbo lako mahali popote ulipo. Ikiwa tumbo linakusumbua, hata kama uko nyumbani, utaleta ushuhuda, utapanda na ushuhuda katika mlima huu. Ninaamuru hiyo laana iliyokaa ndani ya tumbo la uzazi ikuachilie kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Inua mikono yako alafu tulie. Tulia namna hiyo, maana operation inafanyika. Malaika wako hapa katikati yetu. Roho ya kukataliwa, roho ya kisirani, roho ya kukataliwa, roho ya kisirani, roho ya kuacha, roho ya kushindwa. Katika familia yako hakuna wasomi. Kila anayesoma hawezi kupata kazi, na hata akipata kazi, kamata huyo huyo, kwenye familia yake kuna matatizo. Familia yako wamesema hakuna wasomi, anayesoma hawezi kupata kazi. Ninaamuru operation, malaika kamata mapepo yote yanayozuia elimu juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Wanasema katika familia hakuna mtu ataolewa, na jioni ya leo ninatangaza vifungo vya kutokuolewa, pigwa kwa radi ya moto. Kifungo cha kutokuolewa katika familia, kifungo cha kutokuoa katika familia, ninaamuru kianze kukatika kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba wanaume waende nyuma ya watu, nyuma ya watu wote. Naona kuna watu kule roho na, sasa nataka kuvurumisha mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo inayotesa familia, mizimu ya ukoo inayoishi katikati ya maji, mizimu ya ukoo inayokaa kwenye mapori, na iapisha na iamuru kwa jina la Yesu, waka moto, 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 pigwa kwa radi ya moto. Saidia huyo mzimu wa ukoo, huo ni mzimu wa ukoo, mizimu ya ukoo inayoharibu maisha. Nasema teketea kwa moto, chomeka kwa moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Malaika Mikaeli na upanga moto, pita katikati ya watu hawa, pita katikati ya watu hawa. Roho ya ukataliwa, kuna watu wana roho ya ukataliwa, roho ya kutangatanga, roho ya kuhamahama, mara yuko Mwanza, mara yuko Musoma, mara yuko Dar es Salaam. Ni roho na iapisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, ianze kuwaka moto. Kuna mtu ni kiongozi katika familia, lakini ametolewa ile mamlaka ya kuwa kiongozi. Yaani yeye ni mlinzi katika familia yake, yeye ni mwangalizi katika familia, lakini ule uweza umetolewa ndani yake. Wakati huu ninaamuru waachilie uweza, waachilie ile mamlaka uliopewa, ile dhamana ya kuongoza familia yako. Kuna mtu ni kiongozi kwenye familia yake, kuna mtu ni kiongozi kwenye familia yake, kuna mtu ni kiongozi kwenye familia yake. Yule pale, yule pale ni kiongozi, yule pale, yule pale. Hayo mapepo ambayo yamekamata familia yako, ninaiamuru kwa jina la Yesu, waka moto. Baba, mlete hapa kiongozi. Natuma moto kwenye majumba, natuma moto kila mahali sauti inapofika. Wale wote waliokandamizwa, wale wote waliokandamizwa, waliofinyiliwa na nguvu za giza, waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni kiongozi katika familia, wewe ni kiongozi. Pepo uliyekamata uongozi, pepo uliyekamata dhamana ya uongozi ndani ya binti huyu, ninakuapisha na kuamuru kwa jina la Yesu, ungua moto, ungua moto, achia miguu, achia miguu, achia mikono, piga kelele, piga kelele kuu, piga kelele kwa sauti, piga kelele, we pepo, piga kelele, piga kelele, piga kelele, kisha uondoke. Piga kelele uende, piga kelele, maana upo chini ya mamlaka Ya ufalme wa serikali ya mbinguni. Umekamatwa tayari, huna mamlaka yote hapa. Piga kelele uende, piga kelele uende. Nitakuagiza uende kwenye ziwa liwakalo moto. Nasema yuko mtu analala, anatembea, vitu vinatembea kwenye mwili. Inua mikono yako, inua mikono yako. Nasema huo uchawi walioweka ndani ya mwili, unasikia wadudu wanatembea, unasikia wadudu wanatembea ndani ya mwili, unasikia siafu anatembea ndani ya mwili. Ninawaapisha, ninawaamuru, hey! Hamna mamlaka. Hey, uchawi huna mamlaka. Achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili. Kuna mtu tumbo lake limefungwa, amefungwa tumbo, amefungwa tumbo. Kamata tumbo. Inawezekana ukawa ni mtoto unajiona uko salama, kumbe walishapita na kizazi chako. Kamata tumbo kwa jina la Yesu. Naachilia moto, napitisha moto kwenye matumbo ya wanawake na wanaume waliosimama mahali hapa. Naachilia moto, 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 naachilia moto kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo kwa kinywa changu ninakiri kuikataa mizimu ya baba yangu, ya mama yangu, ya bibi yangu, ya shangazi, ya mjomba. Kuanzia leo, enyi mizimu, sikia, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Hakuna ushirika kati ya mimi na ninyi kuanzia leo. Amen. Wacha nikutamkie neno la ushindi. Inua mikono yako, inua mikono yako. Jambo hili litatokea kwenye familia yako, hata kama uko mbali na unaamini. Kuna watu wako mbali wanaamini maneno haya, lakini kuna watu wanaogopa. Na kuhakikisha alikuwepo mtu anaitwa Tomaso, alimfuata Yesu kwa siri. Hebu njoo katika ulimwengu wa roho kwa siri, mahali popote ulipo, kiri kwa imani, useme nimeamini. Sikiliza nikutamkie, natangaza kuanzia tarehe ya leo ndani ya familia yako utatokea mwanzo mpya kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo milango itafunguka kwenye familia yako yote. Utaanza kuona ushindi unatokea juu ya ndugu zako. Kuanzia leo kuna watu wanaanza kazi, wanakata tamaa, wanashindwa kusonga mbele. Kuanzia leo ninaachilia mamlaka ya ushindi wa kusonga mbele kwa jina la Yesu. Chochote unachokitenda kitaenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Funika macho yako. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na jina lako unaitwa mwaminifu. Watu hawa wamesimama hapa na wale waliosimama majumbani mwao, natangaza maisha ya ushindi juu ya maisha yao. Maana ukasema wewe mwenyewe, Roho ya Bwana i juu yangu, Bwana amenipaka mafuta na amenituma juu ya watu hawa ili kuwaganga mioyo iliyovunjika, kuwaponya magonjwa, kuwatangazia mwaka wa Bwana, siku ya kisasi cha Bwana. Bwana, watu hawa wanapoondoka mahali hapa, neema yako ikazidi. Ninaomba sawasawa neno lako. Wewe ulisema katika Yohana 14 mstari wa 13, kiomba lolote kwa jina langu, ukasema hilo nitalifanya. Ninawaombea watu hawa waliokusanyika na wale wote waliokusanyika majumbani wanaonisikia, neema yako iwe juu yao, roho ya ushindi iwe juu yao. Kuanzia leo watoke katika kulia waende katika furaha, watoke katika kushindwa waende katika kushinda, watoke kwenye magonjwa waende kwenye uzima kwa jina la Yesu. Baada ya hapa, kama ulikuwa na ndugu yako yoyote ni mgonjwa, baadaye mpigie simu, atakupa ujumbe amepona. Na kama alikuwa ICU, nisikilize, hata kama uko nyumbani mwako, hata kama uko kijiweni, sauti hii ikikufikia Ikiwa ndugu yako yuko ICU saa hii, mashine itatoka kwenye uso wake. Haleluya! Mashine itatolewa kwake na atatoka baada ya dakika fulani kwenye hicho chumba, atarudi kwenye odi, utamkuta kwenye odi, na baada ya muda fulani atarudi nyumbani, maana kinywa cha Bwana kimenena juu ya hii madhabahu jioni ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki. Tumefika mwisho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ya piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana nabii wetu. Ongeza makofi mengi tafadhali, weka makofi mengi na vigelegele. Asante, asante. Salimia jirani yako aliyo karibu na wewe, mwambie hongera kwa ushindi. Haleluya. Mwambie kesho wahi mapema na leta watu wengine watano, usije peke yako. Mwambie Safina kumenoga. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu? Ongeza makofi mengi, halafu piga Yesu vigelegele. Wana praise njoni hapa, wana praise njoni hapa dakika chache. Wakati wanaagana agana watu namna hiyo, basi naweza kutumbuiza kwa wimbo moja hata kwa dakika 5. Wakati wenyeji tukikusanya viti sasa, washirika wenyeji tukikusanya viti na vijana tukijiandaa kusaidiana mafundi mitambo hapa kuingiza vyombo ndani. Hebu wapungie mkono watumishi wa Mungu wote tutembelea katika mkutano wetu, wapungie namna hiyo na wao watu wapungia namna hiyo, ikiwa ni ishara kwamba tuko pamoja, tumekuwa pamoja nao na tuko pamoja nao mpaka mwisho wa wiki. Asante na Mungu awabariki sana. Kesho wahi mapema saa 9 praise itaanza kuimba hapa, nyimbo zitaanza kuimbwa. Alika na watu wengine. Amina. Leta watu wengi kwa Yesu na watafunguliwa kwa jina la Yesu. Yesu ni mtenda miujiza. Mungu akubariki. Karibu sana. Vijana tusiondoke, tusaidiane mafundi mitambo kuingiza nani vyombo. Wamama, mabinti mnaweza mkawakuta mnaingiza viti vyetu mahali vinavyotakiwa kukaa. Asante. Mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, tunaomba usimamie viti vikae mahali, viingie kanisani. Viingie ndani pale vinapotakiwa kutunzwa. Mzee wa kanisa, simamia zoezi hilo. Asante.
Yes. Amen. Haleluya. Nione mikono yako juu namna hii mbele za Bwana. Aha. Weka mikono juu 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 juu. Tu, tu, tu. Aha.